Ndugu zangu wapendwa, Baba Paroko ameshawatambulisha watoto wetu ambao watapata sakramenti ya kipaimara. Mnawaona wako hapo, kundi la kutosha. Na sasa watoto, naomba mketi. Ketini. Ndugu zangu wapendwa, kanisa lina mizunguko mitatu ya masomo. Kuna mzunguko wa kwanza unaitwa mwaka A, mzunguko wa pili mwaka B, na mzunguko wa tatu mwaka C au C. Na hii Dominika ya leo ya kwanza Majilio, tunaanza mzunguko wa mwaka C au mwaka C. Mwaka B tumemaliza, sasa tunaingia mwaka C. Kwa hiyo hata katika vitabu vya masomo utaona wameandika mwaka A, kuna mwaka B, kuna mwaka C. Basi sasa tunaanza mzunguko huu wa mwaka C. Ndugu zangu, kauli mbiu kipindi hiki cha Majilio ni ile ambayo ipo katika Injili ya Luka sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 6. Luka 3:4 mpaka 6, pale ambapo inasemwa sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kwa ndugu zangu, kuna huo mwaliko kwamba tumtayarishe Bwana njia. Ikitangazwa kwamba labda rais anakuja huku kwenu maeneo ya huku, bila shaka utaona barabara watu watakavyohangaika kutengeneza barabara huko kuja mpaka huku. Kama kulikuwa na mabonde watasawazisha, mabonde yataleta vifusi, yatashindilia na kadhalika, ili kusudi rais asipate shida. Ni hivyo hata katika familia zetu, kama kuna mgeni huwa tunajiweka sawa, hatufanyi kama ilivyo kawaida tu, tunajaribu kujiweka sawa kwa sababu mgeni anakuja. Na tena kama ikiwa ni mgeni mkubwa, tunahangaika kweli kumtayarishia mahali anapokuja aweze kuona kwamba kweli tumemhangaikia. Ndivyo ilivyo kipindi hiki cha Majilio, ni kipindi cha kujitayarisha kwa ujio wa Kristo. Na kanisa limegawa katika vipindi viwili. Kipindi cha Majilio kimegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni hii Dominika ya kwanza ya Majilio mpaka tarehe 16. Alafu kipindi cha pili kuanzia tarehe 17 mpaka pale siku ya Noeli. Na ukiangalia hivi vipindi viwili, cha kwanza na cha pili, inaongelea kuhusu ujio wa Kristo. Hii sehemu ya kwanza mpaka tarehe 16 inaongelea ule ujio wa Kristo wa mara ya pili atakapokuja katika utukufu wake. Na tarehe 17 na kuendelea ni ule ujio wa kwanza ambao kila wakati, kila mwaka tunakumbuka ujio wa Kristo hapa duniani. Katika ule ujio wake wa kwanza, Kristo alikuja katika hali ya unyenyekevu kabisa kama binadamu, akaishi kati yetu na akateswa na akahukumiwa afe. Kweli akafa, lakini mwishowe alifufuka. Alikuja katika hali ya unyonge tu kama binadamu. Na ila sehemu hii ya kwanza sasa ambayo tumeanza leo mpaka tarehe 16 inaongelea ule ujio wa pili ambapo hatakuja tena katika hali ya unyonge.
Hali ya kibinadamu, anakuja katika utukufu. Anakuja katika utukufu. Tumesikia katika Injili kwamba sijui jua litatiwa giza, mwezi, nyota, kutakuwepo sio na mtikisiko, siku gani, watu wataingiwa na hofu na kadhalika. Yaani kama siku ya kutisha hivi atakapokuja katika utukufu wake. Alipokuja mara ya kwanza alihukumiwa. Anapokuja mara ya pili hakuna kuhukumiwa, bali yeye ndio hakimu. Yeye ndio hakimu, anakuja kutuhukumu kuendana na matendo yetu. Kuendana na matendo yetu. Kwa hiyo kanisa limegawa kipindi hivi, kipindi cha Majilio katika mafungu haya mawili ili itusaidie. Kipindi cha kwanza hiki tukumbuke ujio wake wa pili, ambapo anakuja kama hakimu kuja kutuhukumu kuendana na nini? Na matendo yetu. Kuendana na matendo yetu. Siku ya kutisha. Lakini tunaambiwa kwamba tujitayarishe. Tujitayarishe kuwa tayari. Na kama uko tayari, huna wasiwasi. Kama uko tayari, huna wasiwasi. Mtu anakuwa na wasiwasi kama ana mabaya aliyofanya. Na mabaya aliyofanya. Kwa mfano, mtu ambaye aliyefanya kosa la jinai, labda ameiba, ameua, akipita barabarani akikutana na polisi au akiona polisi anakuja kule, moyo unakwenda mbio. Moyo unakwenda mbio kwa sababu nafikiri kwamba anakuja kumkamata. Moyo unakwenda mbio kwa sababu anajisikia kwamba ni mkosefu, yeye labda anatafutwa. Sio labda, kwa kweli anajisikia kwamba anatafutwa, kwa hiyo atakamatwa, anakamatwa. Kwa hiyo anaingiwa na hofu kabisa kabisa kila akimuona polisi. Lakini mtu ambaye hajafanya kosa anapita zake vizuri tu, huna hofu yoyote. Huna hofu. Huna hofu yoyote. Kwa hiyo ndio hiyo ninasema kwamba kweli kanisa linajaribu kutusaidia kujitayarisha hivyo kwamba siku hiyo ya kutisha usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Kama hujajitayarisha vizuri au kama maisha yako si mazuri, siku hiyo ni ya hofu kubwa, hofu kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, kipindi cha Majilio ni kipindi ambacho kinatutayarisha kwa ujio wa Kristo. Kinatukumbushia siku hiyo, tusisahau siku hiyo, tujiweke sawa. Na sehemu ya pili basi kwamba tunakumbuka Kristo alishakuja duniani katika hali ya unyenyekevu na sasa anazaliwa tena, lakini katika mioyo yetu. Tuna kumbukumbu ya kuzaliwa kwake, lakini katika mioyo yetu. Sauti ya mtu aliaye nyikani, tayarisheni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Tusisahau kauli mbiu hiyo au mwaliko huo wa kipindi cha Majilio. Na hakuna mtu ambaye ana uhakika na maisha yake. Ukasema kwamba baada ya muda fulani nitaweka mambo sawa. Huna uhakika. Huna uhakika na hilo kwamba huo muda unaojipatia kwamba utaufikia, kwamba mwakani nitaweka mambo sawa, kwamba kuanzia wiki ijayo nitaweka mambo sawa. Huna uhakika. Huna uhakika. Anza kuweka mambo sawa sasa hivi. Najua kwamba labda una matatizo katika ndoa yako, usisubiri mwakani sema kwamba ndio hapo nitafanya maamuzi. Nani aliyekuambia kwamba mpaka mwakani utakuwepo? Nani amekwambia mpaka mwakani utakuwepo? Hakuna. Anza sasa hivi kuweka mambo sawa. Migogoro hiyo ya katika familia, usiseme kwamba oh, si mpaka lini. Anza sasa hivi, jiweke sawa.
Mtu una madeni usiseme kwamba mwaka ujao nitarudisha madeni ya watu. Maanake kila wakati mtu wangu anapiga chenga, anapiga chenga, utapiga chenga mpaka lini? Weka mambo sawa. Kwa hiyo tujitahidi kuweka mambo sawa muda wote, na lolote la kutisha linapokuja huna wasiwasi. Wanaokaribia kufa wanakuwa na mahangaiko sana, lakini yule ambaye aliishi vizuri huwa mahangaiko si makubwa. Aliyeishi vibaya kifo kinakuja kama kinatisha, yaani kama unaona kwamba ni mnyama fulani, simba linakuja kukufanya nini, kukurarua rarua, unaona hivyo, kwa sababu unajua kwamba unaenda kukutana sasa na hakimu ambaye atakwambia nenda katika moto ambao umetayarishwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Lakini yule ambaye maisha yake ni mazuri haogopi, maana anaambiwa kwamba anajua, ataambiwa ile maneno ya faraja, karibu katika ufalme ambao umetayarishiwa. Ndugu zangu, tusipuuzie mwaliko wa Majilio wa kujitayarisha kwa siku hiyo. Tusipuuzie, tuishi vizuri maisha ambayo yanayokupendeza Mungu. Ishi vizuri maisha ambayo yanampendeza Mungu kadiri unavyoweza. Tenda mema, sali, sali, sali kila wakati, kama Kristo mwenyewe alisali, ambaye alikuwa ni Mungu alisali. Sasa wewe ni nani usisali? Kristo mwenyewe alikuwa Mungu, lakini anasali, alisali. Ni wangapi leo hii kwa mfano, kabla ya kuja hapa kanisani alisali? Kabla ya kuja hapa kanisani wangapi walisali? Au mtu aliamka tu pap akaingia bafuni kuoga, mezani chai sijui haraka haraka, anakimbilia kanisani. Ni nani aliyechukua muda hata dakika 5, dakika 2, 3, 4, 5 akisali akimwomba Mungu? Wengi tuna mazoea kama kuku wa kienyeji. Unajua kuku wa kienyeji wanafungiwa kwenye banda, wanafungua kwenye banda, alafu mwenye banda anapokuja akifungua mlango ule hivi, kuku hao wanaruka nje, wanakimbia kwenda kuwapoteza huko. Wengi ni hivyo, tuko kama kuku wa kienyeji, kwamba umezinduka usingizini, kumekucha, huyo umesharuka, umeshatoka kitandani, sijui nini, umeoga, huyo unakimbilia si wapi huko kazini na kadhalika. Hata sala moja yoyote ile wala hujasali. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe na muda wa kusali. Na unaposali unajikuta kwamba unatafakari maisha yako mbele ya Mungu. Sali na kufanya tafakari, unajiona kwamba wewe ni kiumbe mdhaifu, unaona kwamba Mungu ni mwenye huruma, unamkimbilia huyo akusamehe maisha yako. Unajiona kwamba bila yeye huwezi kitu. Kwa ndugu zangu, tujitahidi sana kuwa na muda wa kusali, muda wa kutenda mema, na tukifanya hivyo hatuna wasiwasi itakapokuja siku ya siku, hatutakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo ndugu zangu, Majilio ndio hicho kipindi cha matayarisho. Tujitayarishe vizuri, na pia kwa siku 10 inayokuja ya Noeli, Kristo apate kuzaliwa katika mioyo yetu. Kristo hatakuja katika moyo wako kama mambo hukuweka sawa. Akija akiona mambo sasa, anakata kona, anaenda kwa mtu mwingine. Hatakuja katika moyo wako, ataenda kwa moyo wa yule ambaye amejitayarisha.
Jitayarisha vizuri. Usubiri dakika za mwisho, imebakia siku mbili tatu, unaanza kusema kwamba Christmas inakuja, ndio unaanza kuhangaika na mambo mengine ambayo kwa siku mbili tatu huwezi kuyamaliza. Huwezi kuyamaliza. Lakini ukianza mapema unaweza kuyaweka sawa, kwa sababu kuna siku za kutosha. Tujitayarishe vizuri. Ndio maana tunaambiwa tunyoshe njia, tuweke sawa mapito ya Bwana. Katika mioyo yetu sasa kuna visiki, kuna magogo, kuna miiba, kuna vitu gani ambayo inazuia Kristo kuja. Sasa ni muda wa kuondoa hivi visiki, kuondoa magogo, kuondoa sijui mabonde, kuondoa milima, mambo yawe safi. Kristo azaliwe katika mioyo yetu. Sasa nirudi kwa hawa watoto wa kipaimara. Mtoto unapata kipaimara leo na sio mahafali. Kuna wengine wanafikiri kipaimara ni mahafali, katika maana kwamba akishapata kipaimara basi anasema kwa heri. Kama ilivyo kwenye mahafali, ukishamalizia kwenye shule ukafanywa mahafali, utarudi kwenye hiyo shule kufanya kitu gani? Kufanya kitu gani? Si umeshamaliza. Na ninyi si kwamba mnafanya mahafali leo kwamba mseme kwamba mambo ya kanisa kwa heri, siendi tena kanisani, sipokee tena sakramenti. Nilikuwa naenda kanisani maana yake nilikuwa naogopa kwamba nitafanya nini, nitazuiwa kupata sakramenti ya kipaimara. Sasa nimeshapata kwa heri. Tujitahidi wapendwa watoto kuendelea kuwa askari hodari wa Yesu Kristo kwa kufika kanisani, kupokea sakramenti, hasa kitubio, Ekaristi, na pia kushiriki mambo ya jumuiya ndogo ndogo, kuwa watoto safi, watoto ambao matendo yenu yanavutia watu. Usiwe mtoto ambaye watu wanaanza kusema kwamba hili ni toto la nani? Sasa hili ni toto la nani? Imekuwa kama dude dude hivi, hili toto la nani? Hapana. Huyu mtoto ni wa nani? Kana maisha yake mazuri namna hii. Ninyi watoto mnao wasimamizi wenu ambao ni wa ubatizo. Wasimamizi wa ubatizo sio wa kipaimara. Wote mna wasimamizi wa ubatizo. Ambaye msimamizi wake wa ubatizo hamkumbuki, wewe nyosha mkono juu tu. Ambaye humkumbuki, usiogope. Hamkumbuki msimamizi wa ubatizo. Usiponyosha mkono na nikija kukuuliza ukishindwa kumtaja huyo mtu, kipaimara hakuna. Haya, wale ambao hawakumbuki wasimamizi wao wa ubatizo, nyosheni mikono. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wengine wanaogopa mimi nitakuja huko. Haya, wenyewe hawana kosa. Sasa alibatizwa akiwa mchanga, hakujua kinachoendelea. Kosa wazazi, kosa wazazi, kosa pia msimamizi mwenyewe. Msimamizi mwenyewe, kwa sababu baada ya kuwa aliposimama pale mtoto anapobatizwa alipotea moja kwa moja. Kiswahili cha zamani hapo cha mtaani wakasema aliingia mitini, waliingia mitini moja kwa moja, au aliingia gizani, kwa sababu msimamizi angemkumbuka, angekuta walao anafika fika hata kumsalimia. Naendeleaje mwanangu? Sasa mtoto wako wa kiroho, naendeleaje mwanangu? Naendelea vizuri. Sasa wasimamizi wa ubatizo na wasimamizi wa kipaimara, majukumu ni yale yale. Majukumu ni yale yale. Na wengi wanafikiri kwamba kuwa msimamizi ni kuja kusimama hapa, baada ya hapo mambo yanaishia hapo. Wasimamizi wa kipaimara wa watoto, simameni. Naomba msimame wasimamizi, simameni.
Nianze kuwapiga maswali nyinyi wasimamizi. Mbona mko wachache hivi? Au kuna wengine wasimamia watoto wawili watatu? Ukiulizwa kazi ya msimamizi nini, sijui utajibuje. Pengine wengi wenu mtasema kwamba sinaenda pale mbele tu namwekea mkono wa kulia juu ya bega lake, baada ya hapo kwisha. Nadhani wengi wanafikiri hivyo, lakini sio hivyo, sio hivyo. Leo hii unajitwika jukumu kwamba huyu unayemwekea mkono kwamba utasaidiana na mzazi wake ili akue vizuri kiimani, akue vizuri kama Mkristo safi. Ni kazi yenu nyinyi wasimamizi kusaidiana na wazazi katika makuzi ya kiroho ya mtoto. Ndiyo kazi ya msimamizi. Si mambo haya kama mliyajua, nadhani hamkujua hayo, mlifikiri tu ni kuweka mkono na kupotea. Kwa hiyo muhakikishe kwamba mnasaidia wazazi wa watoto. Na ninyi watoto wa kipaimara, muangalie vizuri hao wasimamizi wenu, jina lake ulijue vizuri, na baada ya kama mwaka mmoja hivi au miwili hujamsikia kabisa kabisa, hujamsikia kabisa kabisa, muombe mzazi wako simu, mpigie huyo msimamizi wako na mueleze kwamba mbona umenitelekeza, sijakusikia tangu siku ile, miaka miwili imepita, hakuna mawasiliano na mimi. Ndio, yaani miaka miwili imepita, huna habari na yule uliyemwekea mkono, tayari umemtelekeza. Kwa hiyo tusiwaache hao watoto tafadhali, tusiwaache, tusaidiane na wazazi wao, fanya nini, wapate malezi mazuri ya Kikristo. Ni kazi yenu ninyi wasimamizi. Na yawezekana hapa ninyi wasimamizi kuna ambaye amekuja tu asimame hapa kwa sababu kuna msimamizi mwingine uliombwa tu kuja hapa kusimama. Kama uliombwa kuja, kuna msimamizi ambaye kwa sababu moja au nyingine hakuweza kuja hapa, akakuomba uje hapa, basi wewe kazi yako inaishiria hapa. Unapomwekea mkono, basi kazi yako imeisha, kwa sababu kazi jukumu liko kwa nani? Kwa yule aliyekuomba. Hata kama ni swala la kuandika jina, sio wewe utaandika jina lako, jina la yule aliyekuomba uje usimame hapa badala yake. Wewe sio msimamizi, umemwakilisha tu, umemwakilisha. Kwa hiyo hiyo, alafu lazima uwe Mkatoliki, uwe umeshapata sakramenti zote tatu za kumuingiza mtu katika Ukristo, uwe na miaka 16 na kuendelea, usiwe na adhabu katika kanisa na usiwe mzazi wa mtoto. Haya ndio masharti ya msimamizi wa ubatizo na kipaimara. Natumaini yote hayo hivyo vigezo mnavikidhi nyote ambao ni nyote ambao ni wasimamizi. Kwa hiyo naombeni sana mtekeleze jukumu lenu. Wasimamizi, mmenielewa? Msiwatelekeze hao watoto, mwasaidie wakue vizuri. Naomba mketi. Watoto siwaulizi maswali sasa hivi kwa sababu niliwahi, na wakati wakiwa huku chini kwenye ukumbi niliwapiga maswali na walijibu vizuri maswali hayo. Kumbe sihitaji tena kupoteza muda kuwauliza maswali. Wameandaliwa vizuri. Nashukuru Mungu wale ambao ni makatekista na mapadri ambao wamewatayarisha vizuri hawa watoto, na kwa kweli wanastahili kupewa sakramenti ya kipaimara.
Sasa basi tutaanza ibada hiyo ya kutoa sakramenti ya kipaimara. Kila mtoto atakuja mbele. Hakikisha jina lako linaonekana vizuri, usilifunge kwa mikono. Na msimamizi, hakikisha kwamba unaweka mkono wako wa kulia juu ya bega la kulia la mtoto, sio mikono miwili. Weka mkono mmoja wa kulia juu ya bega la kulia la mtoto wako. Bila shaka mmenielewa msimamizi. Kila mtoto anakuja na msimamizi wake kwa ajili ya kupewa kupakwa mafuta ya Krisma. Alafu kwaya wakati kipaimara kinatolewa, kwaya watakuwa wanaimba nyimbo za Roho Mtakatifu. Lakini kabla ya kuwekewa mikono na kupakwa mafuta, kuna kukiri, kurudia ahadi za ubatizo. Na sasa itakuwa ni kipindi cha kurudia ahadi za ubatizo. Nitaomba nyote msimame, hata watu waamini wengine msimame. Lakini maswali haya mjibu ninyi wa kipaimara kwa sauti kubwa kwa ujumla wenu. Na wengine watakuwa nasimama, lakini wanaojibu maswali ni ninyi, kwa sababu yanawalenga ninyi. Tumsifu Yesu Kristo.